Hii halmashauri haina mainjinia, na haina mainjinia kwa sababu mainjinia waliopo ni vimeo, yani wameshindikana. Mmoja kazi yake ni kurudi kwa wakandarasi na mafundi kuchukua hela, akienda site ni vurumai, wakitumwa waende wafanye kazi fulani exaggerations. Yani pale ofisini nimeshapambana na mambo mengi mpaka yanachosha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tumekwisha chukua hatua za awali za kiutendaji. Ilikuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa bado sijafika katika hatua yako, lakini nimwelekeza katibu tawala na alishamwandikia katibu tawala wa wilaya na barua ipo ina ushahidi. Sasa unawaza hivi hawa wa Tanzania ambao wamemwamini Mheshimiwa Rais wakampatia mamlaka makubwa na kura nyingi katika kuongoza taifa letu, hawa wananchi watatendewa haki na mainjinia wa namna hiyo?
Nina taarifa kubwa ya changamoto ya mainjinia katika halmashauri. Labda nitumie kauli hii sasa hivi. Kwa mamlaka niliyokuwa nayo, kaimu rasi huko hapa, naomba mchukue hatua na taratibu za kiutumishi kuwasimamisha kwanza mainjinia wote ambao wako kwenye halmashauri ya Shinyanga DC. Alafu tutajipanga zaidi tuone ni namna gani ambavyo wanakuja wengine. Tutatoa taarifa kwenye mamlaka za juu ambazo zinahusika na kutupangia wakuu hawa wa idara kwa kuzingatia ushahidi na mapungufu yote ambayo yameonekana, kwa sababu yamekuwa ni malalamiko ya muda mrefu. Kwa hiyo naomba sana baada ya kumaliza hapa hatua hizo za kiutumishi zichukuliwe. Wasimamishe kwanza wote, alafu tuchukue hatua ya kuweza kuleta wengine, lakini wakati huo huo taratibu za kwa nini tumewasimamisha ziweze kuandaliwa, kwa sababu isije kaonekana kwamba ni uonevu. Ushahidi upo, lakini kikubwa ni kwamba hasara kubwa ambayo imeendelea kuletewa halmashauri hii. Mimi nilikuwa na taarifa, lakini sasa baada ya kumuuliza mkurugenzi na mkuu wa wilaya wenu, ndio amehakikisha hapa kwamba pana changamoto kubwa. Sasa itakuwa ni aibu mimi kama mkuu wa mkoa wenye dhamana hapa nije nikutane na tatizo alafu niondoke niliache tatizo nyuma. Tunakwenda papo kwa papo. Na hii iwe funzo na watu wajitathmini. Tunakwenda papo kwa papo. Fedha ambazo zinakuja kwenye miundombinu ni nyingi sana katika sekta zote. Lakini unakwenda unaangalia mradi unatamani kutoa machozi. Lakini ni kwamba tu watu wana tofauti, watu wanahudumiana, mainjinia mko watatu lakini hamuongei lugha moja, you don't think, kila mtu anamtupia lawama mwingine. Sasa mimi naamini kwamba hii ikiwa ni mamlaka ya serikali za mitaa, halmashauri yetu hii ambayo imepokea fedha nyingi sana kutoka serikalini, kwa kweli lazima tu move na pace na speed ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaitaka. Tutakabana hivyo hivyo mpaka tutafika. Hakuna mtu ambaye ataweza kwenda kumchafua mwenzie. Ukitaka kumchafua mwenzie unabainika, unakaa kando, tunaenda tunahakikisha kwamba hatua nyingine zinachukuliwa.
Tunachokifanya sisi kama viongozi wa halmashauri ni kufanya utekelezaji. Kama mwenyekiti wa baraza, siko tayari kuona tunarudi nyuma na kushindwa kutekeleza maagizo ambayo yametolewa na mkuu wa mkoa. Hatutakuwa tayari kumuonea mtumishi yoyote wa serikali au kumbembeleza kwa sababu ya kushindwa kutimiza majukumu yake. Hivyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kuahidi tu kwa yale yote ambayo umeyaagiza hapa, sisi kama baraza tupo tayari kuyasimamia na kuyafanyia utekelezaji.
Ukiangalia kwenye miutasari yetu yako maazimio lukuki ambayo tuliazimia kwamba kwa kweli idara ya ujenzi ni idara ambayo inakwenda kwa kusuasua, lakini maagizo yetu yalikuwa yanashindwa kuchukuliwa utatuzi wa haraka, sijajua ni kwa sababu gani za msingi. Lakini leo mkuu wa mkoa akipekua taarifa zetu za halmashauri kama baraza, mambo hayo tulishayasema kupitia kamati za fedha na mambo mengine kwamba idara hii ni idara ambayo inahitaji ifanye kazi kubwa na haifanyi kulingana na mazoea ya kazi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa aliyoyafanya ni mambo ambayo kimsingi yanatija. Wananchi wanataka waone shughuli za maendeleo zinaenda, miradi inaenda, majengo yanakwenda kwa wakati na yana ubora unaotakiwa. Kwa hiyo jambo hili lilofanyika ni jambo ambalo kimsingi si la kumuonea mtu, jambo ambalo limefanyika kwa maana ya kwamba serikali inatimiza wajibu wake na ni serikali ya kazi.
Kijiji cha Buyubi, kata ya Puni, kwa kweli wanapungukiwa zahanati, huduma ya zahanati haipo kabisa. Na moja ya changamoto alizozungumza mkuu wa mkoa, nadhani tutajitahidi Kuielekeza halmashauri kupitia vikao vyetu vya madiwani ili vikaweze kutusaidia, kwa sababu imekuwa ndio changamoto kubwa.
Hotuba ya mkuu wa mkoa kwa kweli imeleta faraja hasa kwetu sisi madiwani, ukizingatia katika madiwani kuna madiwani wengine ambao ni wapya. Kwa hiyo kupitia hotuba hii imetupatia njia, imetupatia ujasiri wa kuweza kutetea wananchi kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais katika sasa kwenye swala la maendeleo.
Hatua aliyoichukua kwa maana ya kuwasimamisha baadhi ya wakuu wa idara ambao wafanye vizuri, mfano masuala ya ujenzi na mambo mengine, ni jambo ambalo hata sisi waheshimiwa madiwani tumeliona ni la kweli, kwa sababu lina ushahidi wa kutosha kama alivyoeleza mkuu wa mkoa kwamba hawa watu hawajibiki, hawafanye kazi, wanafanya kazi kwa mazoea. Kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo inahitaji watu wafanye kazi, si serikali ambayo inahitaji watu walale, watoke wafanye kazi. Wananchi wana majukumu mengi ya kufanya na utatuzi wa changamoto za wananchi zinatakiwa zifanyiwe kwa haraka sana.